Yes.
Manake wanafunzi wa Yesu walikaa, wakafundishwa, wakaanza kutembea.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Sasa leo Mungu anatutaka tukae na tutembee na Yesu.
Oh yes.
Haleluya!
Amina.
Anasema kutembea na Yesu ni kudhihirisha kile ulichokipokea, ulichofundishwa kwa msaada wa Yesu mwenyewe, kisha ukakifanyia kazi.
Ndiyo. Yes. Amina. Yes.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tusome Matendo 13:23. Kukaa, hata kama utanielewa nitakavyohubiri, lakini jua Mungu anachonitaka kwenye maisha yangu ni kukaa na kutembea na Yesu.
Yes. Amina.
Ehe,
Matendo 4:13 mpaka 22.
ndio.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Anasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, yaani watu walipoona ujasiri. Nisikilize vizuri, mtumishi wa Mungu, niangalie, niangalie, utasoma nyumbani. Amen.
Amina.
Biblia inasema walipoona ujasiri wa Yohana na Petro, walianza kujiuliza huu ujasiri ni wa namna gani?
Yes. Ndiyo. Yes. Amina. Ndiyo.
Kumbuka Petro ndo alimkana Yesu wakati wanamuuliza, wewe si mmoja wa hawa?
Yes. Ndiyo. Yes.
Akasema aku, mimi simjui.
Ndiyo. Yes.
Kwa nini? Anaogopa kufa, alikuwa mwoga.
Ndiyo. Yes.
Lakini leo wanamuona Petro na Yohana wana ujasiri wa kuzinena siri za Bwana.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Oh yes.
Wanajiuliza, huyu tunayemjua, huu ujasiri ameutoa wapi?
Ndiyo.
Mama Kura tunamjuaga.
Yes.
Ehe.
Na kuwajua ya kuwa si watu wasio na elimu,
Na wanasema waliwajua Petro na Yohana, huu ujasiri wamewatoa wapi?
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Hawana elimu,
Yes.
wasio na maarifa,
hawana maarifa.
Oh yes.
ajabu,
Wakastaajabu kwamba hawa watu ni mugira, hawana elimu, hawana shule, hawana maarifa. Huo ujasiri wa kusimama mbele na kuongea maneno makubwa kama haya wameutoa wapi?
Yes.
wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Maswali walipojiuliza wakatambua wote walikuwa na msomi, walikuwa na profesa.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Maana ukikaa na msomi lazima na wewe uambukizwe.
Ndiyo. Oh yes.
Kwa wakasema hii nguvu ya kunyanyua kiwete, huu ujasiri, walikuwa na kamanda.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Haleluya! Mungu anataka na wewe watu wakikuona waseme yuko na kamanda, waseme yuko na kamanda.
Amina. Yes. Ndiyo. Oh yes. Oh yes.
Ukifungua kinywa chako kushuhudia, waseme ni huyu.
Ndiyo. Oh.
Ni nini huyu?
Oh.
Amekaa, amefundishwa, amekaa na Yesu, ndio maana anaongea maneno yenye ujasiri.
Oh. Oh. Oh yes. Ndiyo.
Watu nasemaga, Mungu, elimu yangu sio kubwa, lakini nawakalisha, mnasikiliza.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu nilikalishwa na profesa, na mimi naachilia vile ambavyo profesa anamenifundisha, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina. Ndiyo. Oh yes. Oh yes.
Watu wanashangaa, ndugu zangu watakuwa wanashangaa.
Ndiyo. Yes.
Siku moja mdogo wangu akawa anaumwa moyo, ilitokea ghafla, anasikia kufa, ananipigia simu, anaambia dada, nakufa, naacha watoto wangu, nakufa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Oh yes. Ah.
Nikapata hasira ya Roho Mtakatifu, nikaomba naye kwenye simu.
Ndiyo. Yes.
Kesho nikampigia saa, mama, dada, mimi siko vizuri, nakufa.
Ndiyo.
Anaandika na barua kwa mke wake.
Yes.
Nikamwambia panda gari, nikamwambia umeenda kwa mtu mzee? Nimeenda, lakini mama bado. Nikamwambia panda gari, akapanda gari, yuko Zambia, akaja, nikamwombea.
Yes.
Nilipoweka mkono, pepo la mauti likalipuka, nikasema.
Ndiyo. Oh yes.